Kuanzia leo vitu kama shule za chekechea, shule za ufundi, hospitali ndogo ndogo za ujenzi ama marekebisho, visima, mabawa ya maji madogo madogo, mambo ya magareji ya gereji ambayo kila mara magari yetu yanaenda yanafungiwa kwa miezi. Sasa tunafungua gereji yetu, kwa mfano, tutakuwa tumenunua, tutaweza kununua vitu vya kurekebisha magari wenyewe, tutengeze wenyewe. Miradi hiyo mingine nimetaja yote itafanywa na wananchi mashinani. Tayari ward administrators na viongozi mashinani wameanza kutengeza kamati. The first phase ni shule 28 ambazo utaanza nazo, ambazo pesa zitapelekwa moja kwa moja kwa hiyo shule. Utakuwa na kamati ya shule, utakuwa na ward administrator na MCA kama ex officials na viongozi wengine mashinani ambao watakuwa wakisimamia ujenzi wa miradi hii. Kwa mara nyingi kuna miradi mingi sana mtaona kwa hii kaunti imesimama, mingine na miaka 10, mingine na miaka 8, mingine miaka 6. Ndio hiyo hapo nimeandika kwamba kuanzia sasa imekuwa voided, kwamba miradi hiyo sasa itapewa wakandarasi wengine. Hiyo imefutiliwa mbali na tutaijenga wenyewe ndio tuweze kumaliza miradi yote, na hiyo itajengwa pia vile vile na wananchi waimalize. Nyingine ambayo nimesema tumeunda kamati maalum ya kumaliza mambo ya pesa ambazo wakandarasi hawajalipwa. Kuna kandarasi nyingi ambazo zingine unagundua kwamba watu walipewa na wamemaliza muda wa kandarasi umeisha na kazi haijaenda na wako pale katika kandarasi. Moja nimetaja kwa mfano mbili, lakini ziko nyingi, miradi mingi. Nimetaja mfano barabara ya Chasimba ambayo mkandarasi alipewa, lakini miezi 6 ya kwamba barabara hiyo imeisha ile muda alipewa na hayuko pale. Kuna ingine hapo Kijitanga the same. Kwa hivyo kuanzia kesho itapewa wakandarasi wapya ambao wataanza watajenga hizo barabara. Miradi ile ambayo yote imesimama pia mashinani kuanzia serikali iliyopita na mkandarasi alihama hajarudi hapo, ndio ile ambayo tumesema yote sasa imefutiliwa mbali na imerudi kwa county. County ndio watahusisha wananchi waweze kumaliza.